Wakati wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walipofanya uchaguzi mkuu wa kwanza mwaka 1995, jina la John Pombe Joseph Magufuli lilikuwa ni miongoni mwa wagombea wa kiti cha ubunge kupitia chama tawala cha CCM. Kihistoria, Magufuli amejiandikia rekodi binafsi ya kuwa mwanasiasa ambaye alishiriki uchaguzi wa kwanza wa siasa za vyama vingi mwaka 1995, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya kurejeshwa mfumo huo mwaka 1992. Ni uchaguzi ambao uling'arisha vyema nyota yake, ambapo alianza kupanda ngazi baada ya kuteuliwa na Mwingine ni Ruth John Magufuli ambaye ni miongoni mwa viongozi katika mkoa wa Morogoro, akiwa katika nafasi ya katibu tawala. Jessica Magufuli alisoma shahada ya uzamili ya utawala wa umma katika Chuo Kikuu Dodoma kilichopo jijini Dodoma katikati mwa Tanzania, lakini haijafahamika undani wa maisha ya wengine. Familia Magufuli haina ukubwa katika siasa kama alivyokuwa baba yao. Hawajulikani, hawatabiriki wala hawaonekani kwenye anga za kisiasa kuchukua mkondo au kuwa maarufu kama walivyokuwa watoto wa wanasiasa wengine kama vile January Makamba, Ridhiwani Kikwete.
Na kujitegemea chini ya rais wa kwanza wa Tanzania, hayati Julius Kambarage Nyerere, na kupata elimu na kupevuka katika utawala wa Ali Hassan Mwinyi, ambaye alianza kuruhusu sekta binafsi kupitia Azimio la Zanzibar, ambalo kihistoria linatajwa kufuta Azimio la Arusha lililoanzishwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1967. Kimsingi alikuwa ni mjamaa kivitendo na maneno, ambaye alionekana kuamini serikali inaweza kutoa huduma pasi na mchango wa sekta binafsi. Itikadi hiyo inathibitishwa kwa matamshi yake ya mara kwa mara ya neno mabeberu. Huyo wa Rais Magufuli alipokea kijiti cha kuwa First Lady kutoka kwa Salma Kikwete. Kitaaluma ni mwalimu ambaye alifundisha shule ya msingi Muyuni iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam katika masomo ya jiografia, tehama na historia. Mama Janet Magufuli amesoma shule ya msingi Muyuni kisha akawa ni mwalimu shuleni hapo kwa miaka 17. Tarehe 18 Februari mwaka 2016 aliwaaga wanafunzi wa shule hiyo ili kuanza majukumu ya kuwa mke wa rais. Shule hiyo ina rekodi ya kipekee nchini Tanzania kwa kuwatoa wake wawili wa marais, mke wa rais mstaafu Jakaya Kikwete zozote za kisiasa wakati mumewe Mwalimu Nyerere akiwa madarakani. Salma Kikwete amekuwa akijihusisha na harakati za maendeleo ya watoto wa kike nchini Tanzania, kama ilivyokuwa kwa Mama Anna Mkapa aliyejihusisha na shughuli mbalimbali zilizogusa siasa kwa namna moja ama nyingine. Salma Kikwete aliingia kwenye hekaheka za kisiasa ndani ya CCM akiwa miongoni mwa wajumbe mkoani Lindi, na baadaye aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa mbunge, kisha muda wake ulipomalizika aligombea moja kwa moja jimboni na kushinda katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mama Janet hana dalili za kuingia kwa nia kurasimisha ofisi ya mke wa rais. Lakini hadi anafariki dunia, Rais Magufuli hakuwahi kufanya ziara yoyote katika nchi za bara la Ulaya, Asia na Amerika ya Kusini na Kaskazini. Imezoeleka viongozi wa Afrika kutembelea nchi za Marekani, Uingereza, China, India, Ufaransa, Ujerumani na kadhalika. Lakini Magufuli hakufanya ziara zozote katika nchi hizo. Haijaelezwa bayana sababu za kutotembelea, lakini utawala wa Magufuli ulionyesha kuwa hakuzipenda wala kutamani kuzitembelea, na ndiyo maana kila mara alitoa matamshi Ni Uhai Media. Tukutane wakati mwingine. Asante.